Nyingine ya Mungu iliyo dhahiri kabisa ni katika Yakobo 4 mstari wa 8, zilivyokuwa dhahiri isipokuwa tu ni sisi kutimiza na masharti.
Yakobo 4:8 nasema, karibieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili.
Mkaribieni Mungu. Kumbe tunapaswa kumkaribie Mungu kwa sababu Mungu yeye ni Mungu, hazuiliwi na jiografia. Mungu hazuiliwi na wakati. Mungu hazuiliwi na chochote, ila ni sisi ambaye tuna vikwazo tunapaswa kuvuta hatua kumkaribia Mungu. Ni kwa mfano kama nilipokuwa natoa wito watu waje mbele, watu walikuja kumkaribia Mungu, walivuta hatua moja mbele kwenda kumkaribia nani? Na Mungu ameahidi hivi, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Ni kwa mfano, ni salamu hivi ambayo yenye mvuto kati ya kuwevu hivi au kusalimia kushika mkono. Ni ipi ambayo unaona kabisa mtu amekuthamini au unakuta tu nakushika mkono? Ni ipi ambayo unaiona kama ni thamani kwako? Hasa kwa mila zetu za Kiafrika. Ya kushika nini? Mungu anasema tukaribie kushika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio wa kuwevu kwa mbali. Anasema nikaribieni mimi nanyi nitafanya nini? Nitakaribia. Yaani Mungu anataka zero distance. Yaani anataka tumkaribie kama vile upendo wa mume na mke ulivyo, ndivyo Mungu anavyotaka. Mungu sio wa kukaa mbali naye, kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Kimsingi mtoto kwa mama yake anapokuwa ameshikwa kwenye mikono ya mama anapata faraja. Katoto kanaposhikwa na mama kakinyonya kanajisikia amani na furaha kuliko kumnyoshea chupa hivi anyonye maziwa. Kina mama hivi nipigeni mkono, unaposhika katoto kako kuonyesha kako hapa very close, unakaa unakatazama. Mungu ndiye anavyotaka kama mtoto kwa mama. Mungu anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Ahadi za Mungu ziko nyingi nyingi, lakini tupate nyingine moja ya pekee mno. Baada ya hapo tutapatia ahadi ya mwisho, sura ya kwanza mstari wa 18 hadi 20. Ni ahadi ya Mungu dhahiri mno, isipokuwa tu sisi hatujaelewa Mungu anataka nini. Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 20.
Nasema, haya njooni semezane, sema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga. Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nini? Yesu anasema haya, njoni tusemezane. Bila kusemezana ni kama vile kupiga story hivi. Unapokaa na mtu unapopiga story kwa una mashaka na hofu na yeye, ni tofauti unapoitwa kwenye interview. Hivi kwenye interview kusemezana kweli? Kwenye interview pale kuna vigezo na masharti, kuna watu wanachukua marks wanapima. Lakini kusemezana ni pale ambapo kila mtu anakuwa na uhuru wa kuzungumza. Yaani Mungu hatuiti mbele yake kama vile tuko kwenye jopo la interview. Hapana, Mungu anatuita tusemezane naye. Na ahadi ya pekee anayoisema ni kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, aidha kwa mfano wa bendera au kwa mfano wa damu, yeye anazisafisha na kuzifuta na kuwa nyeupe kama sufu au kama theluji. Bwana Yesu asifiwe. Vuta, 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 vuta hisia. Huenda kuna kitu ambacho bado huenda una hatia au jambo fulani, lakini kila ukiwaza ujisikia amani moyoni, unahisi kwamba Mungu hajakusamehe, na kuhakikishia Mungu ameahidi, ukisemezana naye ameahidi hakuna dhambi inayozidi wekundu wa damu, hakuna dhambi inayozidi rangi nyekundu ya bendera. Na kwa kuwa dhambi yako pia haijazidi hiyo, ameahidi ataisafisha na itakuwa kama theluji na itakuwa kama sufu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya mwisho na pekee sana siku ya leo